The playlist.
Hey, hey. Jina langu ni Vanessa Mdee, but you can call me V Money. And baby, you are on the playlist with LilOmmy.
This is me, the one and only Wema Sepetu. Wema Sepetu, chilling with my boy, my main man, LilOmmy on the playlist.
That's right, boys and girls, ladies and gentlemen, back again niko na video queen Bongo anaitwa Jacqueline George, napiga naye mastori kibao. Jacqueline, inakuwaje?
Yes. Poa sana.
Barida? Yes, katika hii hapa ngoma ya kiutani utani ya Young Dee Young Dar es Salaam umeonekana humu ndani ya?
Yes. Yes.
Na pia umeonekana na hiyo hiyo pundamilia pundamilia zile na una hiyo skate ya pundamilia.
Pundamilia.
Kwa nini rangi ya pundamilia sana?
Hiyo nguo ya kwenye hiyo nyimbo ilikuwa ni idea yao. Kwa hiyo hiyo ni nguo ambayo nilivaa tu mle, then sinayo, yani siwezi kuivaa tena. Lakini hiyo sketi
Your favorite.
kuna jinsi kanga fulani hivi utakuta mama kaifunga hapa pembeni hivi. Ufungaji wa kanga. Kwa hiyo hiyo sketi imekaa kama kanga, mtu anaweza kukuta umefunga pembeni hapa hivi. Hiyo sketi yani hata nikute inauzwa shilingi ngapi dukani nitaichukua. Ndio nguo, yani ni aina ya nguo ambazo napenda.
Haya, kwa nini?
Yes.
Inakufanya unakuwaje yani?
Ya, yani kuna unaweza kuwa na nguo nyingi kabati lakini one inakuwa ni favorite. Kwa hiyo ile sketi yani hata niambie je, uko wapi sasa vinyanyuka kitandani. Yani nguo ya kwanza nayoiwaza nikivaa yani I feel comfortable. Kwa hiyo naweza nikaivaa.
Ndio unaifikiria kwa mara ya kwanza.
Ya, naifikiria ya kwanza afu nikivaa nikijiangalia sasa, do I go oh no, nachukua nyingine. Kwa hiyo
Ni mtu ambaye unabadili sana nguo ukitaka kutoka.
sana.
Inakuchukua muda gani mpaka utoke?
Nusu saa.
Nusu saa, mbona muda mfupi sana?
Yes. Nusu saa kwa sababu nakuwa nimechoose, natoa nguo tatu kabatini, then I look my mood kwamba mood yangu leo inanituma vipi, naweza nikavaa nguo afu nikajifeel comfortable, yes. Nikaivaa nikaona yani kuna siku unaamka unaona mwili kabisa hutaki nguo, hutaki nguo, kwa unajikuta unachagua mara nyingi then unachagua moja, yes.
Hautaki nguo? Kwa unatokaje sasa? Unatoka hivi hivi?
Yani sio kwamba mwili, yani mwili unajikuta hiyo nguo kwamba unaivaaga inakupendeza, but mood ambayo umekuwa nayo kwa huo muda unaona kama ile nguo is not, lakini dukani unainunua ilikuwa ni favorite kwamba ulipenda mpaka ukanunua.
Kwa muda ule.
Yes.
Oh yeah. Sawa, hapa tumesikia kiutani utani ya Young Dee Young Dar es Salaam na katika chupa ya hapo video ilitokea, na nadhani ulifanya pia video ya RayVanny Chumolete.
Yes. Yes. Yes.
Ukiachana na hizi ni video zipi zingine ambazo umeshazifanya?
Ya Linux ile She Got Me.
Yeah.
Yes, ni yule msichana ni mimi.
Yeah.
Nimefanya ya Kipotabo ya Nemo. Nimefanya inaitwa chukua wasichana wengine kwa nilitokea inaitwa shit. Ya Gaspar inaitwa jamani jina lenyewe ni gumu sijui Sawala. Yes, Sawala. Then nimefanya video na Romi, nimefanya na video nyingine na Underground ambayo amemshirikisha Barnaba.
Oh yeah.
Yes.
Na Cube Boy.
Yeah, na Q-Boy, yeah. Q-Boy nimesahau.
Yeah. Nimeona umepost kwenye account yako ya Instagram kwenye story mapema leo unacheza ngoma ya The Mafik ya Passenger.
Yes. Yeah. Yes, the Mafik Band. Yes, yes.
Yes. Kwenye video humo mule ndio maana ulikuwa una vibe nayo ile ngoma.
No, ile ni mara nyingi nikitaka kutoka out, yani baada ya mwezi, miezi miwili, place nakuwa naenda mara nyingi inakuwa ni next door. Kwa hiyo ni watu hata manager pale next door ameshaanza akiniona ananiambia no, this girl ain't get to free. Kwa hiyo nilivyofika nilipewa ile CD. Walikuwa na event mchana, mimi sikuwa najua. Kwa hiyo jioni nilivyofika akanipa ile CD. Nikakaa naisikiliza kwanza ndani klabu ilipigwa bila hata kujua ni nyimbo gani, nikajikuta nimependa. Asubuhi nimemaliza hangover zangu nani what should I do? Nikaiweka ndani.
Ukajirekodi nani? Oh yeah.
Yes, yes.
Sasa tuanzie kwenye part ambayo leo itabidi leo tumfahamu Jackie. Tell us a little bit about you.
Ni Jackie ni msichana ambaye ana miaka kama ni sio kama 21 sasa hivi na 22.
Oh yeah. Oh yeah.
And nasoma chuo, nipo diploma mwaka wa kwanza journalism.
Unasomea nini? Wow.
Yes.
Na ndio maana umeona kwenye bio yako kuna TV and radio personality.
Present, yes.
Tunakuja huko, ehe.
Yes. And yani mtu ambaye ukiniambia my man is my head, ukiniambia Jackie amka, kuna issue ya kufanya, nitafanya. Kwa hiyo siangalii kwamba mimi ni nani na mtu akiniona sehemu fulani najirelate kwamba mimi ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo kazi yoyote itakayonikuta kwa muda wote ambao mimi sina pesa, nahitaji pesa, nitafanya. Isipokuwa moja tu. You know that.
Ipi hiyo? Mimi sijui. Mimi sijui. Ya kufanyaje?
Sitoweza kuua, sitoweza kuua.
Eh? Ah, kwani unaua unaongea ukweli. You speak huwezi kufanya ile.
Ile nampa papa. Yes, yes, yes.
Ile ufanyi kabisa.
Yes.
Ilivyotoka, tutakuja tena. Ilivyotoka tangazo la kwamba mheshimiwa, agizo actually la Mheshimiwa Rais kwamba video vixen, video queen msioneshe sana mambo yenu na nini, imeshakuwa kero sasa, inaharibu maadili na nini.
Yes.
Kwako wewe ilikuwa na impact gani hiyo?
Mimi haijakuwa na impact kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaumia nafsi wa dada kujiweka vile Instagram. Yes. Tuseme wasanii hawa kina Monique na kina Chiboy ni watu ambao wanatutafuta sisi tufanye nao kazi. Kwa hiyo tujaribu kujistiri kwamba ule muda wa kazi umehitajika kuvaa kitu fulani, kupresent kitu fulani, iwe ni pale. After pale mtu anakuona kwamba ni mtu mwingine, kwamba ile ilikuwa ni kazi, baada ya kazi unaweza ukajipresent upo hivi. Lakini tusilete ule upresent wa kazi kwenye real life kwamba umekaa tu una iPhone yako kisha unaanza kuipiga picha, then you take a naked picture unaposti. Kuna watoto wanakuwa wanatuangalia, ukiangalia unakuwa umepanga sehemu ambayo ukitoka watoto wanakuona yule dada tumemwona mahali fulani. Mfano nao mimi nyumba ninayoishi nikiwa natoka kuna watoto wengi sana wanakuwa wananiangalia, mpaka nikipita wanasimamisha hata kama radio ilikuwa anacheza. Wanaanza, mimi napenda yule dada anavyovaa, nampenda. Yaani umeshasikia kwamba mtoto unamuinspire, ni mdogo lakini anakuinspire kwamba unavovaa tayari, je, vipi anavyoviona kwenye TV.
Wewe unavaa vizuri au vibaya?
Yes, napenda yani kuvaa kwamba mvao unaovaa popote naweza nikakaa. Yes, yani nisiwe nikawa too much naked nikawakera watu.
Oh yeah.
Yes. Kwa hiyo mimi nilifurahi kwa upande wangu kwa sababu maadili yalikuwa yanaenda vibaya.
Umependa ile agizo?
Yes.
Ilikuwa inaenda vibaya. Kama video vixen, kama video queens, mlikuwa mjawahi kuongelea hiyo issue na nini?
Kwanza ni mimi nakosa marafiki kwa sababu ya kitu ambacho mimi nimejiwekea. If una ni respect, nitakurespect. Kama ni mtu ambaye naweza nikakwambia hey, you are wrong, hicho unachokifanya, au usitoke nguo ulovaa. Ukiwa ni mtu ambaye naweza, yes, ukiwa ni mtu ambaye tunaweza tukasikilizana, basi tutakuwa rafiki yangu.
Mnaongea hivyo.
Hata nikienda kwenye kazi nakutanaga na watu siwajui, wengine watokea tu kunipenda pale, tumekupenda si nini, uko vizuri hivyo, lakini sina yule video vixen ambaye sasa naweza nikapigiwa nikamwambia Jackie, kuna kazi nitafutie mtu sijui, yani sina video vixen ambaye naona ni rafiki yangu.
Kwa nini hauna? Uamini?
See, I don't believe in a friendship kwa sababu hamna urafiki kati ya wanawake, hamna urafiki. Ni bora nikawa na urafiki na mwanaume.
Oh yeah.
Na I have a lot of friends ambao ni wanaume kuliko wanawake.
Kwa nini? Majungu sana nini au nini?
No,
Au kuna zile story like wakiwa
mwanaume, mi kitu ambacho naamini kwamba mwanaume ana maamuzi ya kiume. Unaweza ukampigia simu ukamwambia hey, I have a problem, au nina kitu, yani hata kama asipokusaidia kwa pesa, lakini ushauri wake ukakufanya, kwa sababu yani akishakuwa maamuzi ya kiume ni ya kiume. Mwanamke anaweza akakuona una date watu wawili au watatu, yeye asikwambie kwamba bwana hicho unachofanya sicho, utapotea. Lakini mwanaume hata kama sio yeye unayetoka naye, lakini ni rafiki wako wa karibu, ana uwezo wa kukuambia bwana, don't do this, kuna moja mbili tatu, kuna effect baadaye utazipata ziko hivi, sasa hivi utaziona, lakini ni baadaye. Ila mwanamke mwenzangu mimi ni ngumu hataweza kuniambia, ila atasubiri siku mimi anifike mabaya, then atafungua mafaili ya watu wote ambao mimi nimewahi kudate nao.
Oh yeah. Ndo aanze kusema. Oh yeah, sawa sawa. Kwa kifupi sana, ishawahi kukutokea hiyo ni ndio au hapana?
Hapana.
Haijawahi kukutokea, lakini una experience kwa watu.
Yes.
Oh yes. So tumeshazungumzia zile video ambazo ulizifanya na ukaingia kwenye upande huo wa kutokea kama video model kwenye video.
Yes.
Ni video gani ambayo kwako ilikutambulisha vizuri sana?
Ni Chuma Ulete.
Chomolete ya RayVanny.
Yes.
Experience ilikuwaje kufanya ile? Ilikuwa ni ngumu sana wakati huo unafanya au ilikuwaje?
Hey. Video zote nilizofanya, video ambayo ilikuwa rahisi kufanya kwangu ilikuwa ni Chuma Ulete.
Kwa nini?
Yes.
Za mwanzo zilikuwaje kwanza kabla tujaje kwenye urahisi? Ulikuwa unakutana na nini?
Ya kwanza kufanya ilikuwa ni ile director akwambia tembea hivi, fanya hivi. Unajikuta mara tatu umetembea umeshachoka, unatamani hata ukasirika, unatamani kufanya nini lakini huwezi. Kwa hiyo video ya RayVanny ni kitu nilifika nikaambiwa idea kwa hivi, we need you to do this, then nikajikuta wow. Yani nilijiachia tu, afu yani sikuwa na zile take nyingi.
Imeenda.
Kitandani pale nilichukua take ni mbili. Take ya kwanza nilipofanya kafanya yes, imefanya vizuri but I need take two. Kwa nikafanya ya pili hivyo.
Ikaenda.
Yes.
Oh yeah.
Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa rahisi na zile za mwanzo zingine zilikuwa ngumu.
Yes.
Ukiachana na hizo, kulikuwa kuna challenge zipi on set location?
Location unakuta yani unasubiri director akwambie kitu ufanye, alafu muda ambao kazi imepangwa kuisha inakuwa zaidi ya hiyo. Au wewe ambaye ndo umeambiwa video vixen upo wapi, tunahitaji, tuna kazi na wewe, mmepanga siku ya kazi, wewe unawahi kabla hata ya msanii. Yaani unawahi afu madirector na watu wengine wamekaa, msanii yeye ndo anazingua sasa. Kwa hiyo nyie ndo mnakaa kitu ambacho kilikuwa kifanyike ndani ya masaa mawili matatu kiishe, mnakipeleka kinakuwa cha siku nzima, wakati kuna uwezekano wa kuokoa muda kwa siku.
Oh yeah.
Yes.
Video zote zile wakati unafanya, ulikuwa unafanya zingine for free ili iweze kujulikana au zote umelipwa?
Omi, ukiangalia my account followers Instagram ina watu 3,500 na ngapi sasa hivi. Kwa video ambazo kazi ambazo nimeshazifanya ningeweza kutafuta umaarufu kupitia hizo kazi. Lakini mi ni mtu ambaye nataka mtu anifahamu kwa faida. Lakini sitaki nilete umaarufu Instagram nikajikuta naanza kufananishwa na mazombi, naanza kutukanwa, nijibishane, yani mabando yangu nianze kujibishana na watu.
Ndio nasogea sasa.
Yani nianze kujibishana na watu kwa sababu yani bora mimi sasa hivi nimeshakutana na kina Moni, kina Country Boy, kina nani ambao nimefanya nao video wote. Kwa hiyo mtu anifahamu for a reason. Yes, kwamba mtu anifahamu, yes, sasa hivi nina kitu fulani nafanya, atanifikiria wa kwanza kuliko kufahamika alafu nina mtu ambaye mimi hatuwezi tukafanya chochote akanitukana bila sababu. Watu tunaofanya nao kazi sasa hivi anaweza Jeki unazingua akanitukana tu sio yote kwa sababu kashanifahamu alafu anafanya kazi na mimi. Sasa wewe mtu mimi sikufahamu nifahamu, unakuja unanitukana. Kwa hiyo sitaki hiyo mambo ya kuja kuanza kuingia argument na watu bila sababu. Niingie kwenye argument nikiwa na sababu.
Wewe entertain sana zile kiki na nini. Maanake nasikia kuna video queens wengine wako hata radhi kufanya video tu bure na msanii fulani, labda kwa sababu ya umaarufu na jina na nini, ili naye atokee tu katika video yule msanii, naye aweze kupostiwa, aweze kuonekana.
Yes. Yes, that's true. Yes. Yes.
That's why nakuuliza. Wewe entertain sana hizo.
Si entertain.
Ndio maana una followers 3,000.
Yeah,
Wenzako wamebutua huko na wanaanza kuikimbilia tiki ya blue ile. Wewe hutaki hizo, eh?
kwa sababu unajua bora ukajifungulia nani, kama unataka kujulikana, unataka kunani, kuna hizi vitu vidogodogo sana unaweza ukafungua YouTube channel yako ukaanza kufanya vitu vya kijingajinga na ukafika sehemu YouTube inakulipa. Instagram mimi nikipata zile like kwanza unakuta mtu ana watu 500,000, likes ni 1200. Yaani Watanzania ni wachoyo kutoa tu hata like japokuwa kakufollow. Sasa sijui kakufollow yeye ni polisi, ni snitch au ni spy, uelewi, ha comment hatoi like, kakufollow anafanya nini? Kwa hiyo ni bora zile likes ninazopata Instagram hainilipi.
Followers na ni likes as a relate. Hai relate, eh?
Yes, hainilipi. Kwa hiyo ni faida sana ya mimi kuwa na watu au kutokuwa nao kwenye Instagram. Bora nikawa na channel ya YouTube ambayo ikifika sehemu nitalipwa na YouTube kuliko Instagram likes hazinilipi.
Oh yeah. Ah, hatari sana.
Yes.
Na katika video ambayo labda iliwahi kukulipa zaidi ni ipi?
Ilikuwa ya RAYVANNY na Kiutani Utani.
Ndio ambazo umelipwa sana humu ndani.
Yani sio kwamba nimelipwa zaidi, yani zilinilipa, zilinifanya mimi kuendelea kutafuta kwenye kazi nyingi.
Okay, zilifungua milango na nini.
Yes. Yes, yes.
Oh yeah. Na kufanya katika video mpaka ukaona like wewe ni video queen.
Yes.
Ilianza vipi? Ilikujaje?
Nilianza na msanii anaitwa Nas. Nyimbo yake ilikuwa inaitwa Napendwa, Nas Official.
Wa kike? Aha, okay.
I hope unamfahamu.
Nasi.
Nas, yes.
Nasi, okay. Ndo na
Ana nyimbo yake ambaye kama nkilewa, amemshirikisha Sha.
Oh yeah, uh-huh.
Yes.
Yes, I remember that.
Ndo nyimbo ya kwanza nilifanya naye yeye. Baada ya hapo ndo kazi nyingine ziliendelea.
Jamaa kama wa Mwanza fulani hivi, nadhani hiyo ngoma Sha aliwahi kuniambiaga.
No, Iringa.
Ni Iringa, eh?
Yes.
Sha aliwahi kunipaga hiyo ngoma. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza na nini.
Yes. Yes.
Sasa wewe kabla ya kukutana na hawa wasanii wote mpaka kufanya video, ni nini ambacho kilianzia? Ulianza vipi mpaka ukagundua kwamba Jackie ni video model, video queen?
Ni Nas. Nas alikuwa yes, alikuwa ni my friend kwenye Instagram.
Yeye ndo alikugundua?
Mpaka anakuja da akaniambia wewe msichana, wakati nilikuwa niko certificate, nilikuwa certificate mwaka wa kwanza. Akaniambia nikija da nitahitaji kuona. Kwa alivyokuja da tukawa tumeonana.
Mwezi.
Tulivyoonana akaniambia wewe una kitu fulani unahitajika kukitoa, lakini kama ukiendelea kukaa nacho nobody atakaye kujua, wewe siku moja utalipwa kwa sababu umefanya kitu fulani.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo jiachie. Kwa hiyo kazi yake ya kwanza akawa ameniweka.
Humu ndani.
Yes.
Ni kitu gani ambacho huwezi kufanya kwenye video?
Kwa yani Kuvaa sijui nusu tupu sana, yani nusu tupu ambao mimi najiona kabisa I'm not comfortable, yani nisilazimishwe, ila nifanye ambacho mimi naona yes, I'm comfortable, I can do it.
Oh yeah.
Yes.
Ikitokea scene unatakiwa utokee na by the pool nini, vitu vionekane.
Yes, can do that.
You can do it.
You can do it, but isiwe ile unajua kuna kuvaa naked alafu kuna more naked.
Oh yeah.
Kuna nguo fulani unaweza ukawa una present kama unatoka swimming pool, lakini kama niko
Kitu gani ambacho huwezi kufanya location na msanii?
Kukiss my lipstick.
Kukisi huwezi.
Yani mdomo wangu na kwake kukiss, yani
Kwa hiyo ila mnaweza mkafake kiss.
kufake ile hata yani si yani labda nifunge macho afu ni naotea kwamba hii huu ndo mdomo, yeah, but siwezi.
Haitakuwa real. Kwa hiyo kama msanii, I wanna get this clear. Kama msanii anataka kufanya video na Jackie, atambue kabisa kama kuna sehemu ya kukisi hiyo haita happen.
Yes. Haita happen. Yes.
Ila kwenye kitanda na RAYVANNY mlifanya ile.
Sasa sikuwa nimevaa nguo, sikuwa nimelala.
Oh yeah?
Yes.
Sasa ukiachana na kukisi ni kitu gani kingine ambacho tena huwezi kufanya na msanii location?
Kunishikashika bila sababu za msingi. Yes, ukiambiwa take action, mshike Jackie, mwambie unajifanya unampeleka kuoga, unamlisha au unambembeleza analia, then touch my body. Kama hamna sababu tu uje tu unataka kunishika kwa sababu gani?
Sasa si Mnyamwezi ameloa labda.
No, it's not about kuloa.
Inabidi iwe real.
No,
Jackie, inabidi vitu vitokee.
yani kama unanishikashika umenifeel niambie. Yeah, lakini nimekufeel ili hata ukinishika yani najua kabisa kwamba siwezi kutukana, siwezi kujibu vibaya kwa sababu nimeshajua udhaifu wako.
Akwambie bana Jackie nimekufeel. Unaheshimu.
Yani nimeshajua udhaifu wako.
Kumfeel mtu ni udhaifu.
Yes, nimeshajua udhaifu wako, yani umeongea ukweli kwamba utakapojua hata ukanishika tu nisianze sijui nini nikaanza kugombana kwa sababu nitakuwa ushaniambia.
Oh yeah.
Yes.
Ni wasanii gani ambao umeshakuwepo nao location yani wakakuchana like bana mimi nimekuelewa?
Wewe unataka nini?
Wakakwambia udhaifu wao.
Wewe unataka.
Wakakwambia udhaifu wao. RAYVANNY alikufa kabisa.
Sasa unalalaje na mtoto wake kitandani kakuvalia kanga moja afu usiongee, utakuwa mzima kweli wewe?
Alivyoona that body. Damn. Alafu na hivyo vitu hivyo.
Hivyo yani.
Vitu vya kizazi.
Labda rangi ilimchanganya.
Inawezekana kuna mengi.
Hamna kitu.
Mengine nani?
So vipi?
Oh yeah. Wewe uli react vipi baada ya RAYVANNY kukuambia vile?
Mimi nina tatizo moja, sasa sijui ni tatizo au ni kila mtu ana udhaifu wake. Mimi hata niambiwe sijui nani anakuja nyumbani kwako, huwaga sishtuki. Cha kwanza alivyopigia simu nilikuwa kitandani naumwa. Kwa hiyo video nilifanya nikiwa naumwa. Nipigia simu, je, uko wapi? Nipo nyumbani, naumwa, nimelala. Akaniambia you have to do something. Ati yani unaumwa, lakini sidhani kama unaumwa huwezi ukaamka ukatembea ukafanya chochote. Amka. Because najua nini ambacho kitakuja baadaye. Tukabishana kama nusu saa nzima. Wewe RAYVANNY, nikamwambia hapana, mimi nimechoka. Akasema basi nakupa simu ubishane naye mwenyewe. Akanipa. RAYVANNY, Jackie, please please naomba. Nikamwambia okay, kwa sababu binadamu ameshakuomba na si nilikuwa ninaumwa lakini nilikuwa na uwezo wa kuamka nikatembea. Kwa hiyo niliamka nikaeka location. Alafu nilichukua easy, yani sikupanic kwa sababu nikipanic unapopanic ningefanya vitu vingine ambavyo sikuhitaji kufanya. Kwa hiyo unaji let calm down mwenyewe afu unafanya ambacho unaambiwa ufanye.
Sawa, hayo ni maelezo mazuri sana, nimeyapenda na nimesikia vizuri. Swali langu lilikuwa linakuja baada ya RAYVANNY kukuchana vile bana mimi nimeloa.
Hakunichana yani
Wewe ulimjibu nini? Kitu gani kilikuwepo pale on set
Nilimwambia hivi, wewe ni mume wa mtu. Akaniambia bwana nini wewe mke wa mtu na kwa hiyo nikamwambia wewe vunga basi. Akawa anamwambia, akamwambia mwenzake kuletea watoto wazuri wakesha alafu hawataki, mimi sitaki kuelewa hizo mambo.
kama kijatokea kitu?
Kwa hiyo yani alinichana baadaye na nini, lakini ni kwa sababu ni binadamu, mtu unamwambia tu na mnaelewana, mna nidhamu, kaweka urafiki mkubwa kuliko mgombane, kwa sababu mtu kutongoza ni feelings. Kwa hiyo mtu ameelewa, kwani asikwambie? Hata mimi nimekuelewa au mimi naweza kukwambia nimekuelewa, then niambie na mke na nini, siwezi kuwa na wewe basi.
Show interview inaweza ikaishia katikati.
Like
Ukashangaa na Moni nendo endelee tena wakati.
Hamna, kweli kwa mume wa mtu ndo umefungiwa na nilio, mume akiwa kwako. Mimi naamini hivyo.
Posti yako tu yenyewe imeanza shida.
Mimi naamini kabisa kwamba mume wa mtu, mume ni wa kwangu nikiwa naye ndani. Akitoka kwangu sio wa kwangu, kwa sababu anaweza akakutana na kitu yani chuma kimekaza zaidi yangu. Akaelewa mzee nini, afu akirudi ananiambia baby nakupenda, katika shato kufanya kwake.
Barida. Nimepapenda hapo, umejaa. Umekuja kwenye 90. Kwa sababu umesema mwenyewe kwa maneno yako kwamba RAYVANNY wakati yuko kule ndani alikuwa ni mume wa mtu kule ndani.
Yes, yes.
Alivyokuja location akakutana na wewe akawaka.
Waka nini?
Kwa hiyo ili happen. Kwa sababu umesema si alikuwa kule, ile ya kule ni kule.
No. No, no, mimi huwa ni mtu na maongezi mengi.
How long did it take?
Naongea maneno mengi. Kwa mtu hata kama niambia mimi nimekuelewa, sipaniki nikamtukana. Yeye ni msanii, ukitoa cheo cha usanii ni mtu wa kawaida.
Ni binadamu, ana feelings.
Ni binadamu ana feelings, yes. Kwa hiyo mtu unamwambia tu bwana, mimi na wewe hatutaweza kuwa hivi. Hata kama no una mke ndio kweli kwamba una mke, mimi na wewe tukitembea kuna nini? Hamna kitu, lakini mimi sijakuelewa. Wewe umenielewa, lakini mimi sijakuelewa.
Oh yeah.
Yes.
Mara nyingi sana Jackie, unapenda kupost picha Instagram, umegeuka nyuma.
Yes. Yes.
AY na FA wanasema ngoja geuke. Kwa nini unapenda sana hizo picha? Unaonesha shape yako au
Show me what your mama gave you. Yeah, everybody, kila mtu anakuwa ni addicted kwa kitu fulani. Mtu ni addicted anavuta sigara au whatever.
nini?
Kwa hiyo kuna sometimes kwa mazingira fulani atachukua picha hata kama si kamili, lakini wewe yani anakuonyesha
Kwenye mic?
kwamba mimi ni mtu fulani nafanya kitu fulani. Kila mtu anakuwa na addicted. Wengine wanakuta si wengine ni addicted kupiga picha amevaa nusu uchi anapost. Ni addicted kupiga videos, anajichukua videos, anacheza, anafanya nini, au yuko sehemu ya starehe, lazima afanye hivyo vitu kwamba kachafua meza watu wajue Instagram. Lakini mimi nikiangalia hivyo vitu sifanye, afu kwa nini na mimi na hiyo naweza nikaonyesha. Kwa hiyo na mimi yani nimekuwa addicted kuliko kuchukua picha ya mbele, bora nikachukua my back.
Una manini? Na una manini?
Kwa hiyo na naniliu ya kukalia japo madogo, lakini naweza na mimi nikapiga picha. Si ni mimi, si ni ya kwangu.
Una show au sio unaonesha?
I'm not showing, but yani nimekuwa addicted mpaka kuna picha nimeweka juzi nimeandika hashtag addicted, yani nimeshakuwa addicted.
Show us what your mama gave you. Ndio hiyo. Na ni mara nyingi sana. Yaani
Nimeshakuwa addicted kweli. Siwezi, yani nikipiga picha lazima nisipogeuka nyuma naona kama picha haijakamilika.
haijakaa sawa.
Yes.
Mchizi wako anakuambiaje hivyo? Haja kukumind bana, shusha hiyo.
Shai kunimind. Shai. Kwanza mara kwanza alikuwa anapenda kuchukua video kama hiyo ile status. Alikuwa anapenda kuchukua video anacheza cheza nini. Ai. Am I your man? Oh. Unanisikiliza mimi au unasikiliza watu wa Instagram? Nikamwambia baby it's okay.
Ukashusha.
Nikashusha mzigo. Kwa hiyo sasa nimebaki, kwa hiyo imefika sehemu mwenyewe kaelewa kwamba nimebakiza nini, usifanye ujinga Instagram. Kwa hiyo picha kama akinikuta tu nimegeuka nyuma hatugombani, sawa. Kwa hiyo
Oh yeah. Kwa hiyo jamani star naye wa muziki au ni nani?
no, it's no, sio sawa.
Oh yeah.
Yes.
Bouncer fulani hivi nini?
Hapana.
Si ndio yule mmeenda milimani kule nini? Sasa Mnyamwezi anashinda sana eh. Location huwa unaenda naye?
Okay.
Lazima atakuwa anaenda naangalia, oya anamshikaje shikaje wewe vipi?
No, alafu my baby akae at Dar es Salaam.
Unaamini kwenye long distance relationship?
Naamini kwa sababu nimekaa muda mrefu.
Anakaa wapi?
Yupo Mwanza sasa hivi.
Umekaa muda mrefu, yuko Mwanza sasa hivi, amekaa muda mrefu.
Yes.
Sawa, wacha tuone Instagram itatuambia hapo sasa.
No, mimi si, alafu sio huyo sasa uliyemuona, sio yeye.
Ni nani?
And siwezi kumshow my boyfriend kwenye Instagram kwa sababu nimeshajiingiza sehemu ambayo mimi naamini ni mbaya, ni nzuri lakini pia ni mbaya.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo sitompost.
Oh yeah. Umesha kufikiria kwa mwigizaji?
Sijafikiria, ila ikija kama inanilipa vizuri, I can do it.
Oh yeah. Ikitokea boyfriend wako amecheat na ukamkuta kabisa amecheat na mwanamke mwingine, tukio yani kabisa live bila cheng.
Nimeshawahi.
Isha kutokea hiyo?
Yes. Kwa mi naamini kwamba mwanaume yeye akikuta ile situation hawezi kusamehe.
Ulifanya nini?
Lakini wanawake tumeumbiwa moyo fulani kwamba wanaume tunafanya kama ni watoto wetu, kwa sababu kuna muda utafika, sasa hivi sijazaa, lakini utafika wakati nitadeliver. Kwa hiyo utakapozaa unajikuta kwamba kuna mfupa fulani wa mwanamke mwanaume unamkuta anakosa, lakini bado unamvumilia. Kuna sababu nyingi za mimi kumfanya mwanaume nimwache, na kama nikimfuma kafanya hicho kitu, nitajiangalia mimi, am I the reason? Kama mimi ndo nilikuwa sababu ya yeye akawa desperate mpaka akafanya kile kitendo, nitamsamehe and nitampa chance nyingine. Yes, hivyo.
Nitampa chance nyingine. Ila kama atakuwa ni addicted ni tabia yake, basi nita move on na mtu ambaye anaweza kukaa na mimi.
Unajua kwa nini nimekuuliza hilo swali? Unaweza ukaguess ni kwa nini?
No, siwezi forget.
Nilikuwa na sababu mbili.
Yes.
One ni kwamba nilikuwa najua hiyo story, uliwahi kukutana na situation kama hiyo, lakini tu kwenye akaunti yako ya Instagram uliwahi kupost picha, kuna binti moja hivi kawakuta boyfriend wake.
Yes. Nilijua tu hiyo.
Oye, alafu kitu alichokifanya sitaki kukisema kwenye radio kwa sababu kinaweza kika influence watu wengine.
Yes, yes.
Wewe ukaweka tu caption simple tu, ina maneno matatu.
I was in a bad situation.
Du. Ulikuwa kwenye hali mbaya.
Yani ilikuwa sana. Yani mtu akwambie fumanizi au msiba usikie kwa mwenzio, lakini usiukute. Kwa hiyo kama mamangu au wazazi wa watu wengine tunaamini unakuta tu ni matajiri, lakini kwenye ndoa yake everyday yeye hana furaha, analia. Analia. Sio kwamba kuwa mtu mpenzi wa mtu fulani au kuwa mke wa mtu fulani ndio hutochitiwa. Mwanaume ameumbwa kwa sababu hiyo. Yaani wewe unaweza ukakaa yes namlindia, lakini yeye kaumbwa kwa sababu hiyo. Ya unaweza ukawa mzuri, mume wako kakubali kwamba wewe ni chombo kakuweka ndani, lakini mwache siku tatu ndani na dada wa kazi.
Sio mimi.
Alafu dada wa kazi ndo kiumbe cha ajabu, yani kinawahi kushika mimba kuliko kitu kingine duniani.
Bana.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukajikuta tu hivyo kwa sababu mwanaume ameumbwa, mimi naamini mwanaume ameumbwa kwa sababu hiyo. Ni dhaifu sana.
Mwanaume hajaumbwa kwa kuchiti.
Yeah, no, ameumbwa kwa sababu ya yeye kuwa na anachokitaka kwa muda ambao yeye anautaka. Kwa hata mimi naweza nikawa na boyfriend hata kama na wanawake watano, lakini tu na enjoy ule muda ambao mimi nakuwa naye.
Akishapepea.
It's okay, ndio maana hata my boyfriend anashida, lakini bado nikaweza kumsamehe kwa sababu nathamini na najali ule muda ambao mimi amenipatia kuwa naye.
Bado upo naye mpaka leo?
Yes.
Okay. Shout out to him. Plan zenu mwaka huu tunapiga ubwabwa, eh?
Nasema kwanza au zimia hiyo kwanza.
Unasema kwanza?
No, kuhusu kupika pilau sijui nini itakuja kama mimi nimesha.
Ah, yani soon ubwabwa eh. Kwa kifu namaanisha ndoa.
Ndoa, nimekuelewa. Ndoa itakuja kama mimi naye tutakuwa tumekubaliana. Kama nitakuwa nimeshamuona yeye anaweza kuwa baba watoto wangu, naweza nikaolewa.
Oh yeah.
Yes.
Jackie, ni msanii gani ambaye hujafanya naye video Bongo na unatamani sana hujafanya naye video? Actually niulize wasanii gani?
Wasanii. Kwa sababu mimi ni kazi yangu ni hiyo. I wish nifanye kazi na Alikiba. Then kuna kaka fulani kanaimba lakini jina lake la gumu. Alikiba, Diamond, Vanessa Mdee, if atanipatia chance ya kuonekana kwa video yake.
Oh yeah.
Oh shit. Fid Q.
Fid Q.
Yes.
Unapenda wagumu eh? Nilienda kwenye milima kule.
Yeah, na sio kwamba napenda wagumu, ila kuna nyimbo fulani zinakufanya unatamani kufanya kazi na huyo mtu.
Oh yeah.
Even Rich Mavoko ni mtu ambaye natamani one day nifanye naye kazi.
Kutokana na aina ya mziki unaofanyika and stuff like that.
Yes, I think.
Oh yeah. Jackie, wewe umeniambia unasomea utangazaji, uandishi wa habari na hata katika status, katika bio yako ya Instagram umeandika hiyo radio and TV personality. Sasa hivi wewe ni model kwenye video.
Yes.
Unataka u stand out kama nani? Unataka uwe kama model au mtangazaji?
Kwa sasa hivi nimekaa miezi miwili bila kupokea kazi kwa sababu kuna kitu fulani nakifanya. Ikiwa kitafanikiwa basi nita stick on one thing, kwamba kama nimekipata utangazaji nikastick kwamba hichi ni kipindi changu kinaruka na kinaletea faida, naweza nikafanya video nikafanya once in a while, kwa sababu wewe unapojikuta umetoka umepata kitu kingine unaachia wengine nafasi.
Oh yeah.
Yes.
Sound so determined. Anything you want to share?
To share with wanaotusikiliza sasa hivi ni mtu usikubali kuambiwa huwezi.
Yeah.
Hicho ndo kitu ambacho naweza kushare nao. Usikubali kuambiwa huwezi, kwa sababu ukishaamini wewe ndo bosi wa akili yako. Alafu ukikubali kuambiwa huwezi, utakuwa siku zote kweli huwezi. Yeah.
That's it.
Yes.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, nimepiga mastori na Jacqueline George kwenye show la Kibabe The Playlist. I'll be back na wakali Moni pamoja na Country Boy, Country Wizzy, Gaddafi one more time, Moko. Tutakuja piga nao mastori kibao right here kwenye show la Kibabe The Playlist, so do not go nowhere.
The playlist.